Watumishi wa Mungu, huyu ni maandiko matakatifu, Matendo ya Mitume 3 inasema kwamba huyu ni Petro na Yohana walipokuwa wakihubiri Injili, walikuwa masaa ya kusali, walipoelekea kule hekaluni, walipata mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Lakini maandiko yananiambia kwamba alipokuwa kiwete na mama yake alikuwa anaombaomba. Lakini mama yangu, ndugu yangu, haijalishi ulikuwa unaomba namna gani katika maisha, Roho wa Bwana anaenda kukupa kile kitu ambacho unakihitaji. Nataka nikwambie kwamba usife moyo katika maisha. Hiyo ni shida, ni kidogo kwa Yesu Kristo. Anajua kwamba unahitaji chakula, anajua kwamba unahitaji mavazi, lakini anajua kwamba kile unahitaji. Usife moyo katika maisha, ndugu yangu mpendwa, sikia ambayo Roho wa Mungu anasema. Nataka nikwambie usife moyo katika maisha, jitulize katika Roho wa Bwana, usikuwe na mawazo mengi mama yangu, ndugu mpendwa. Kaa katika kusali na kuomba, maana siku za mwisho zimekaribia.
Hakika vile mtumishi wa Mungu pia anasema na muunga mkono, kwa sababu siku za mwisho kweli zinakaribia. Na ukiangalia mpendwa, maisha ya siku hizi pasipo Mungu kwa hakika ni kung'ang'ana maisha machungu, mateso. Hata lolote ulifanyalo katika maisha yako bila Mungu ni kazi bure. Sikiza hiyo ujumbe ambao mtumishi ambao ninamsapoti kwa hili neno, na litakuwa likikubariki na kukufungua katika kinywa chako na kukufungua katika biashara na kukufungua katika kihuduma. Mungu anaenda kukutana na mahitaji ya maisha yako, na nataka tufunge kwa maombi na Mungu atawabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea huyu mpendwa kupitia kwa jina lako, kwa vile amekiri na kusikiza ujumbe huu. Baba, umbariki na kumtenda mema. Ninamuinua mbele zako, ukaweze kumjaza na neema na kibali chako. Upokee sifa na upokee utukufu. Ubarikiwe mama yangu, ubarikiwe ndugu yangu, mahali ulipo katika nyumba yako, na Mungu akutende mema. Nimeomba kwa haya machache nikiamini. Amen. Mungu awabariki.